Mkuu wa shirika la chakula duniani FAO Jose Graziano da Silva amemhakikishia Rais John Magufuli kuwa shirika hilo lipo tayari kushirikiana na serikali ya Tanzania kufanya mageuzi katika kilimo kwa kuwezesha uzalishaji wa mazao na viwanda vya mazao hayo.
Jose da Silva amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Rais Magufuli na kumshukuru kwa ushirikiano mzuri ambao shirika hilo limeupata kwa kipindi cha miaka 40 ya uwepo wake hapa nchini. Amesema Tanzania inaweza kupata manufaa makubwa ya kuongeza uzalishaji wa chakula, kuuza nje ya nchi, kuzalisha ajira na kukuza pato la taifa kupitia mapinduzi yanayotokana na kuunganisha kilimo pamoja na viwanda vikiwemo vya kusindika nyama na samaki kwani fursa hizo zipo nyingi.
Kwa upande wake Rais John Magufuli amemshukuru mkurugenzi huyo mkuu wa FAO kwa kuja nchini na amemhakikishia kuwa serikali itaendeleza na kuimarisha zaidi ushirikiano wake na FAO huku akitilia mkazo dhamira yake ya kutaka ushirikiano huo uendelezwe katika ujenzi wa viwanda vya kuzalisha bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wakati huo huo, Rais John Magufuli amefanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku Ikulu jijini Dar es Salaam, ambaye amempongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya kuongoza serikali. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameagana na balozi wa China hapa nchini anayemaliza muda wake Lu Yongqing na kumshukuru kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya katika kipindi cha miaka 5 aliyokuwepo hapa nchini.